And as the teachers' strike stretches into its eighth day, parents have been forced to look for alternative activities for their idle children.
But unfortunately for some children, hard labor is the only alternative to being in class.
Asha Mwilu did a spot check on what the children are up to and now reports on the growing cost of the teachers' strike.
Angela Musangi has had to bring her hearing-impaired son to school. Although everyone has been talking about the teachers' strike, 9-year-old Alpha still doesn't understand why he can't come to school.
Nimekuja na yeye cause amekuwa akinisumbua kila dakika, nataka kwenda shule, nataka kwenda shule. Sasa nimemwambia lazima tukuje aone klasi yao imefungwa, na hakikishe pia penye nimekuta headmistress aone na amini kweli hakuna nini, hakuna shule, kuna mgomo. Yeye anasema naona asikii poa venye hata aoni walimu wao. Anasema tena anaona ni vibaya venye hawakuji shule. Pia amekaa sana kama aoni wenzake.
But as Alpha ponders on why he's yet to begin his class 4 syllabus, children elsewhere are having it rougher. While this young boy struggles with hard labor in Akala market in Siaya County, his fellow pupils have been sent to the streets to vend.
Wazazi kama ni biashara hao wenyewe wafanye peke yake, maanake wakati anapofundisha mtoto kufanya biashara kama hiyo, mtoto anaanza kujua pesa na itakuwa ni ngumu, haizi akasoma hata kidogo.
At Morisot Trading Center in Nandi County, dozens of children have been left to sort out the maize and look for potential buyers.
An estimate of 30% of our children of school age going are attending private schools and non-formal schools in this country. They are already receiving education. They stay in the same neighborhood. So you have a clear dichotomy of children who are not attending classes and you have children who are attending classes, which in itself introduces a level of discomfort among the children themselves.
In Mombasa County, students rotate between the library, the beach, and the roadside.
Kama saa hii kuna wanafunzi wameaga makwao, wanasema wameenda shuleni, wengine wameenda kwa study groups, lakini hawakufika hapo mahali. Kufikia jioni unaweza ukaona ya kuwa mtoto amerudi nyumbani lakini hakuna kitu amesoma. Kumbe yeye alikuwa na deti na mwenzake.
Wawe macho, wachunge watoto wao, wahakikishe yule mtoto pale anapoenda wanajua pale yuko na marafiki ni kina nani, wasiyafumbie macho, yani kuwa kama watu wa serikali haijali, basi na sisi tusiignore maisha ya watoto wetu.
Since 1997, the teachers' unions have been having continuous tussles with the government of the day over teachers' wages. But as the proverbial saying goes, while the two bulls lock horns, parents can only sit, wait, and hope that soon enough, these corridors will be filled with their learning children. Asha Mwilu at the Daniel Comboni Primary School in Kariobangi.